Moja kati ya stori ambazo zimepamba moto kweli kweli huko mtandaoni ni kuhusiana na picha zinazomwonyesha Ibra Chinga, mwanamuziki aliyesainiwa chini ya lebo ya Konde Gang, pamoja na mpenzi wake Miriam Odemba ambaye amekuwa akiishi nchini Ufaransa. Sasa siku za hivi karibuni amekuja Tanzania na mapokezi yalikuwa makubwa kweli kweli. Ibra ameenda kumpokea pale airport. Picha hizo zimekuwa zikisambazwa, anasema la, kumbe ni kweli haya mambo yako serious, kwa sababu unajua kuna kumpokea mtu wa kawaida alafu kuna kumpokea yule ambaye ni mpenzi. Watu wengi sana Miriam Odemba alivyokuwa anasema kwamba ame fall in love kwa Ibra, walikuwa hawamuelewi kabisa. Napo imekuwa ni ngumu sana kuthibitisha kwa sababu wawili hao wamekuwa wakiishi mbalimbali. Ibra yuko zake Tanzania huku, lakini Miriam Odemba yuko Ufaransa. Lakini Miriam amekuwa akishare posti mbalimbali bana, amekuwa akishare hata nyimbo za Ibra na kusema anampenda, anakubali mziki wake na kadhalika. Sasa watu wakafikiria pengine kwa sababu Miriam Odemba naye ameingia kwenye game, unajua naye ni mwanamuziki. Alivyoanza kuimba watu wakasema, "Hey jamani, mbona hii tasnia siku hizi kila mtu tu akiamua kuimba anakuja." Kwa pengine wengi sana wamefikiria kwamba huenda amesha bargain na Ibra, pengine kuna wimbo ambao wanahitaji kuutoa kwa pamoja. Kwa hiyo hizi zote wanazozifanya ni kama kiki tu, jambo lao likitoka huko wa act as if ni lovers, kumbe sio, ni kutokana tu na kitu ambacho kinaandaliwa. Leo hii Miriam Odemba yuko zake hapa Bongo na ameenda kupokelewa na ulinzi mzito kweli kweli, na ukimwangalia Miriam ameshika zawadi hapo, amepelekewa ua. Na ua mara nyingi sana, of course sio lazima wewe ni mpenzi wako kumpelekea ua pale airport. Mara nyingi sana watu wanafanya hivyo, mtu akitua tu pale basi unampelekea ua nini, imekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini sasa jamani, Ibra na Miriam Odemba kweli kabisa watu wanasema ama kweli penzi ni upofu, mapenzi ni upofu jamani, age is just a number. Kwa sababu ukiangalia umri wa Miriam Odemba alafu uje kumwangalia tu na Ibra, unaona kabisa kuna miaka mingi sana ambayo wamepishana hapo. Licha ya umri pia ukiangalia hata hilo yani urefu, yani Miriam Odemba ni very tall, alafu Ibra huyu hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiviangalia bana katika couple fulani unaweza kuona kabisa da, kumbe inawezekana kabisa, ni ile tu roho ya kupenda. Kwa hiyo watu wengi sana wametafsiri vitu vingi sana hapa, lakini ndo hivyo, ishakuwa hivyo sasa bana. Wenyewe wanakuambia ndio wanapendana hivyo, na kama ulikuwa hujui basi ndo hivyo ujue kwamba wapo kwenye mahusiano. Japokuwa tumeona mastaa wengi sana wakitembelea katika kiki, mambo kama haya si kwamba ni mageni. Yes, watu wengi sana wana pretend as a lovers, lakini mwisho wa siku inakuwa sio kitu, na especially kwa hawa wanamuziki. Na bora hata Miriam Odemba asingeingia kwenye mziki tungejua, lakini ameingia kwenye mziki jamani. Kwa hiyo mambo yanaweza asiwe mambo. Kwa hiyo Ibra alienda kumpokea Miriam Odemba akitokea Ufaransa. Bana, kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo. Na vile vile hata ye mwenyewe Ibra aliposti kupitia kwenye Instagram page yake, aliandika mfano ungepewa hii picha uposti, ungeandika caption gani? Yani ni hizo picha ambazo ameziweka hapo akiwa na Miriam Odemba kule airport pamoja na timu yake na mabodyguard zake wakiwa na furaha kweli kweli, wakiwa wanatabasamu. Alafu hashtag akaandika tukutane Mbagala da live Idi Mosi. Idi Mosi mimi Ibra atakuwa kule na show yake da live kule Mbagala. Kwa hiyo aliandika hivyo. Alafu Miriam Odemba akaja kucomment hapa kwa Ibra akaandika my love, akaweka na emoji fulani hivi ya kopa. Ukija huku Miriam Odemba naye akaposti hiyo picha then akaandika basi tukutane wapi tena baby, panaitwaje tena baby wangu Asali ya Odemba. Ibra akaweka emoji kibao hapo, watu wakasema la, kumbe. Miriam Odemba leo hii akaongeza posti nyingine akaandika kwa mvua hii inayoendelea da, mimi huku na kumbatiwa tu na hakuna show mbovu yani, so I'm right to choose you baby love. Akaweka hashtag pale nipende nikupende, I love you baby, Asali ya Odemba. Kwa hiyo Anakwambia kwa mvua hii, na kweli hali ya hewa si rafiki. Kwa anakwambia yeye yupo tu amekumbatiwa. Kwa bila shaka alivyotua pale airport moja kwa moja ameenda kwa Ibra. Kwa huko analala, anaamka, anapika na kupakua. Ibra naye amepata koti lake kwa kipindi hiki. Aisee, mambo haya ni mazito kweli kweli. Huyu anasema huyu si bibi kabisa au imekuwaje jamani? Anasema uchawi upo. Mwingine akasema mwanamke akipenda anakuwa cheze, ila Konde Boy akipenda anakuwa kichaa. Huyu hapa anasema Miriam, wewe pia umekuwa na hivyo, brand yako ni kubwa kuliko Ibra, nini unafanya wewe, sio wa hivyo bana. Huyu anasema bibi kizee kwenye penzi kali na kijana mdogo. Huyu anasema woyo dadake mimi. Mwingine alicomment hapa akasema kumbe ni kweli, wacha nicheke mimi. Anasema kumekucha, Odemba kaoza kwa Ibra. Mwingine akasema kwani namba ya simu yake huna au mnaona? Anyway, huyu alicomment akasema anyway, hapa ambapo Miriam Odemba aliposti kuhusiana na mvua, yeye yupo kwenye kumbatio la Ibra. Mona Lisa alicomment akasema aisee, usiniambie kweli we, yaani kabisa da, sasa itakuwaje? Unaota nyie ni amsheni. Kwa Mona Lisa naye imekuwa ni kama issue ya surprise hivi kuona haya mambo kumbe ni kweli yako serious kiasi hiki. Anasema I wish you all the best, God be your guide until death. Yaani kama unavyomfahamu Ibra hanaga skendo za mara kwa mara, yani kwamba hanaga skendo mbaya kwenye mahusiano. Akiwa na mtu basi ndo hivyo. Kuna kipindi ilihisiwa kwamba yuko na yule somebody nani yule kwenye mahusiano, lakini baadaye tukaona kumbe hawako pamoja, sijui aliachana ama ni vipi, na ikueleweka kama ilikuwa ni kweli ama ni kazi tu. Lakini leo hii tena anahusishwa kuwa na Miriam Odemba. Wewe anasema da, aibu naona mimi huku walai, ngoja nishushie popcorn niendelee kuangalia movie la Bibi Odemba na mjukuu wake inavyoendelea, hata kama mapenzi hayachagui, ila kwa hii hapana jamani. Wewe anasema age is just a number, enjoy your life dear. Aha, mambo ndo hivyo. Anasema du, nilifikiri ulikuwa na familia yako. Aisee, weka private basi haya mahusiano, maana kijana bado mdogo sana kwako na haipendezi kwa maadili ya Kiafrika. All the best. Wanasema tangu nimekujua naona unakuwa huku vibaya. Weka mahusiano yako private, ngoja apite jini mkata kamba. Kwa watu wanamwambia Ibra aweke mahusiano yake private. Hakuna haja ya yeye kuanika hayo mambo. Na tangu watu wanamfahamu Ibra kwenye mambo ya mahusiano, ndio maana nimekwambia ni anaga skendo hizo. Na hapo sio kwa sababu hayupo kwenye mahusiano, hapana, ni kwa sababu tu anaga tabia ya kuexpose. Sasa leo yuko na Miriam Odemba ndo expose hivyo, kwa nini? Ndio hivyo, na ndio maana wengi sana wanakuwa hawaamini kama ni kweli wako pamoja, kwa sababu bora hata ingekuwa ni tabia ya mtu kuyaweka mahusiano yake public kila mara, ndo ungesema hivyo. Lakini sasa imekuwa ni jambo la nadra sana, ndio maana kila mmoja anashangaa. Anyway, kapo hii ya Ibra pamoja na Miriam Odemba kwako unaichukuliaje? Imekubariki ama unaona kabisa hata kama ndio age is just a number, embu jamani tupumzisheni kidogo. Miriam Odemba na Ibra, which is which? Kuna watu ambao wanasema hivyo. Je, na wewe upo kwenye kundi hilo ama unawapa baraka zako? Endelea, kikubwa tu ni kupendana, no matter mwanamke amemzidi mwanaume kiasi gani, urefu kiasi gani, pesa ama nini. Anyway, achilia comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph Evernight.